Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni katika Da-WAA Feedback. Leo tuko Mombasa, tumekujia yale madirisha ya msikiti. Madirisha yenyewe smart kabisa. Kuna ndugu yetu amejitolea hapa, na Allah ajalie kuwa ni sadakatul jariya kwake na kwetu sisi sote. Na pia kuna wengine wanashangaa mbona hatuleti feedback. Msikiti saa hii unaendelea tu, unafanya mambo ya piping, mambo ya stima na nini, na saa hii zinatengenezwa zile dirisha zingine, milango na grill zingine. So Waislamu, kazi ya msikiti inaendelea, mzidi kutia nguvu zenyu. Alhamdulillah, leo pia tuko na ndugu yetu Waziri XP hapa. Tumekutana naye Mombasa, na pia nasema ako tayari kupanda na sisi kwenda pia kutia mkono katika msikiti na pia katika shughuli za kufanya da-WAA. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pia kama nilivyosema ni kwamba msikiti unaendelea, unajengwa saa hii, hauwezi kibizwa, na saa hii wengine unaweza ona kama haifanyiki kazi, lakini inafanyika ndani. Saa hii ni finishing, na bado mabao za msikiti ya juu haijatolewa. Inasemekana fundi ananiambia watatoa Jumamosi ndio waweke hizi madirisha na zingine ambazo zinatengezewa huko Nairobi, na magrill. Na kama nilivyosema, ni kwamba tuko hapa pia na XP, na pengine ako na kauli, ako na jambo angependa kusema katika huu msafara wetu. Kwa hivyo Ustadh Waziri, karibu sana.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, kama alivyosema Ustadhi Yusuf ya kwamba tumekutana tena katika mji wa Mombasa baada ya muda mrefu sana, lakini wallahi kwa uwezo wa Allah tumekutana tena kwa mara nyingine. Na pia nimefurahi kwa ajili ya shughuli zinazoendelea za kuweza kujenga msikiti, angalau tupate waumini zaidi, kwa maana tunapokuwa tunajenga msikiti ni swala ambalo ni thawabu kubwa sana kwa Allah. Kwa hiyo naomba tu tuweze kushirikiana katika swala hili, angalau tuweze kumaliza hizi shughuli katika hali ya inavyostahili. Na mimi ninaamini ya kwamba kile unachokitoa kwa ajili ya Allah, basi kesho utakipata, utaona thawabu yake. Allah atakulipa hapa dunia na pia katika akhera Allah atakulipa. Tuweze kushirikiana pamoja, na pia niko tayari kuweza kushirikiana katika shughuli za da-WAA kama alivyosema Yusuf ya kwamba kuna shughuli za msikiti na pia kuna shughuli za da-WAA ziko mbele yetu. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu Waislamu, tushirikiane na inshallah kila ambaye anafanya shughuli hizi kwa ajili ya Allah basi ataipata thawabu yake. Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana. Katika upande wa da-WAA pia tutakuwa pamoja inshallah, tutasafiri pamoja na ndugu zetu hawa mpaka Nairobi tuweze kuingia uwanjani.
Naam. Kwa hivyo sisi tunashukuru, tuko katika safari ya kuelekea Nairobi, kilomita za karibu 500. Tunaomba dua zenyu, na pia unamwona Mwirigi hapa nasema yeye hana kauli, mambo iko sababa. Kwa hivyo dua zenyu, Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wanashirikiana na sisi katika shughuli hii ya da-WAA na kujenga msikiti. Jazakumullahu khairan.